Kupe kichwa cha habari au kichwa cha somo. Kichwa cha somo kinasema kujitambua kuwa wewe ni nani. Kujitambua kuwa wewe. Wangapi wamejitambua hapa? Haleluya. Kujitambua kuwa wewe ni nani. Utangulizi. Yesu anawauliza wanafunzi wake. Amen. Kuwa watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Haleluya. Yesu anawauliza swali ili wanafunzi wake kwamba watu unena kwamba Yesu ni nani? Wengine wanasema Yeremia, wengine wanasema mmoja wa nabii, wengine wanasema nani? Ila katika wanafunzi hapo alikuwepo mwanafunzi mmoja anaitwa Simoni Ba, akasema wewe ni mwana. Hebu punguzeni kelele basi. Soma ule mstari wa 14. Akasema Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 16.
14, naanza 14, 16 ndio jibu ya kumtaja kwamba 14 ndiyo inasema Yohana, wengine wanasema Yohana Mbatizaji, na wengine Elia, na wengine
Eliya, Yeremia,
akamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Simoni Bar-Yona akasema
ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye.
Hai.
Haleluya. Baada ya Simoni kutambua, na Yesu akamwambia wewe sio Simoni Bar-Yona tena, bali utakuwa ni nani? Petro. Si unanielewa? Wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Wanafunzi wengine walikuwa wajui Yesu anatajwa ni nani. Sasa ninachotaka kukuambia hapa ni wewe kujitambua wewe ni nani. Haleluya. Kujitambua kwamba wewe ni nani, haijalishi wewe ni mtu mzima, haijalishi ni msomi, haijalishi ni mtaalamu, haijalishi ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mambo ambayo yanakufanya wewe ujitambue. Unaweza ukakaa kanisani miaka 20 ujitambui wewe ni nani. Umo tu. Unaingia asubuhi, unaingia jioni, unaingia jana, unaingia juzi, ujitambui wewe ni nani. Inapaswa ujitambue wewe ni nani. Kuna wengine wenye miji hajitambui katika mji wake yeye ni nani. Yeye anasema mimi ni mwanamke tu wa mji huu, najua kuwapikia watu chakula, kuingia na kutoka, najua kuwaogesha watoto wangu. Lazima mtu ujitambue wewe ni nani. Kwa maisha ya Kristo lazima ujue wewe ni nani. Ukishajitambua wewe ni nani, dhambi zote zitakimbia. Haleluya. Shida watu hawajitambui anapokuwa kanisani, yeye ni nani? Saa nyingine wewe umewekwa kuwa muombaji, lazima ujitambue kwamba mimi ni muombaji, hata wasipokuja watu kuomba, mimi ninajitambua ni muombaji, nitaliombea kanisa. Lazima ujitambue kwamba mimi ni mtoaji. Nikiwa kanisani hata wengine wasipotoa, mimi ile shughuli nitaimaliza mimi mwenyewe. Umejitambua, na ndipo Bwana atakapofungua milango ya baraka kukubariki wewe kwa sababu umejitambua. Tutakwenda kwenda uje uangalie watu ambao hawakujitambua, ingawa waliitwa na Mungu, hawakujitambua kwamba yeye ni nani. Hawakujitambua, wako wengi, ila nitazungumzia wachache. Unapokuwa kanisani lazima ujitambue kwamba mimi ni mwimbaji. Unaweza ukakaa katika kundi hilo, lakini kumbe wewe ni mwimbaji, ila hujitambui. Ila ukiwa peke yako njiani unaimba Bwana ole waita, wakikwambia kuimba kanisani huimbi. Maana yake hujitambui wewe huduma yako ni nani, hujitambui wewe ni nani.
Umeitwa kwa ajili ya shughuli gani? Amen. Kuna wengine unaweza kuwa umepewa karama au kipawa cha kuonya watu, lakini hujitambui. Ngoja mimi nikwambie, ukishajitambua utajua nini maana ya ibada. Ukishajitambua wewe ni nani katika huyu, anasema Simoni anasema ni wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana yake amejitambua kwamba Yesu ni nani na akamtambua Yesu ni nani. Hivi kule majirani zako wanakuita nani? Haleluya. Kule nyumbani unajulikana kama mama nani, lakini unaye majina mengi. Basi mama Doi, Mama Aisha, Mama Mariamu, Mama Nancy, amen, Mama Jona, Mama Adamu. Lakini kila siku wanapopita machinga, nyosha mkono mnaofanya machinga. Si mnapita kwenye miji ya watu mnakuta wanawake wamo. Ukipita kwenye miji ya watu wamama wamo, utasikia wamama mnaitwa majina na machinga ambayo sio majina yenu. Mama Sabuni, wewe ulishawahi kuzaa sabuni? Machinga anapita kuuliza mama kikapu, mama ndala, wewe sio mama ndala. Ila yeye anataka kusema kama tunauza ndala, anasema mama ndala, mama sufuria. Hey, Bwana Yesu atusaidie. Kwani machinga anasemaga baba viatu, akipita sema mama Samos. Wewe sio mama Samos, ni mama fulani. Unaita tupo. Yanapita huko machinga, na nishakwambia machinga akipita kwenye mji akikuta wanaume hata kusalimia kwake ni shida. Wamama tuje, hawezi kusema wababa tuje, mpaka akute wanawake ndio anaona moyo wake umefunguka, kwa sababu anajua wanawake huwa wakopeshi, unanunua. Bwana Yesu atusaidie. Ukishajitambua kijana ni nani, utaifanya kazi ya Mungu bila kuagizwa. Ukishajitambua mama wewe ni nani, utaifanya kazi ya Mungu hata wasipokuagiza, hata wasipokuambia bwana nenda ukafagie kanisani, wewe mwenyewe kwa sababu unajitambua wewe ni nani, ni mtumishi wa Mungu katika njia ya kufanya usafi kanisani, utakuja kanisani utafanya. Shida nyingi nayo kabili watu makanisani hawajitambui kwamba wao ni akina nani. Haleluya. Ukishajitambua wewe ni binti wa kufanya kazi kwa watumishi wa Mungu, utasema mimi ninakwenda leo, sio kwambia nenda ukafanye kazi kwa watumishi wa Mungu, utakwenda wewe mwenyewe utaifanya ile kazi. Ukimaliza, ukishajitambua wewe ni nani, mambo mengine hayatakusumbua. Haleluya. Haleluya. Ukijitambua wewe ni nani katika kanisa la Bwana, hakuna jambo litakusumbua katika maisha yako ya kiroho. Halipo. Hata wakushutumu aseme mabaya, wewe utaendelea kusimama. Walifikiri utaanguka, kesho wanakuona unatembea. Wanakuwa sema haleluya, amen. Nilishakwambia usikatishwe tamaa na mtu kwa ajili ya kazi ya Mungu, wala usirudi nyuma kwa sababu fulani kafanya hivi, kafanya hivi, kasema hivi. Wewe mwenyewe jitambue ni nani na umeitwa kufanya nini kwa ajili ya utumishi na kazi ya Mungu. Haleluya. Kuna maandishi nimeandika hapa, nasema hivi: ukishajitambua wewe ni nani, ndipo utafunuliwa mambo mengi. Ukijitambua wewe ni nani, mambo mengi utafunuliwa. Alafu ukishajitambua kwamba wewe ni nani, unaweza kuishi miaka mingi bila kujitambua kwamba wewe sio fulani, bali utajitambua kwamba wewe ni fulani. Haleluya. Niulize, wangapi wanajitambua? Alafu nitakuuliza swali. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Ukishajitambua, hata kama utaambiwa kuhubiri, huwezi kusema sijajiandaa. Utasimama, utasema neno. Mimi huwa nikienda kwenye mikutano au kwenye vikao mbalimbali au kwenye semina mbalimbali, huwa nimeenda nimejiandaa, kwa sababu najitambua kwamba wakati wowote unaweza kuambia tupe neno au sema neno au hubiri neno, nitakuwa tayari. Kujitambua ni jambo la msingi mno. Huyu Simoni Bar-yona Uko uliko wanakutambua wewe ni nani kule, acha wewe kujitambua. Saa nyingine unaweza kuja nasema huyo mbea, ndio wanavyokujua wewe kwamba ni mbea. Bwana Yesu atusaidie. Ukipita amepita yule mzinzi huyo. Ukipita amepita mlevi huyo, kwa sababu ndivyo wanavyokutambua. Ila ungejitambua ungewaambia mimi nimeokoka, nampenda Yesu, natangaza habari ya Bwana, mkatae msikatae, mimi nimeokoka. Kuokoka kuhitaji vificho, ni wewe kusema mwenyewe. Wakatae wasikatae, mradi umeokoka wewe kwa Yesu. Haleluya. Hivi fundi seremala unaweza kumuita dereva? Kama wewe ni fundi seremala, kuna utakuwa ni fundi seremala. Kama ni muongo, watakutambua amepita cha uongo. Ukijitambua wewe mwenyewe, hata kujiombea, hata kujisafisha, hata kujitakasa, utajitakasa, utajiombea, utajinidhamisha, utasema hili ndio lifanya sio zuri, Bwana nisamehe, Bwana nisaidie, kuliko kukaa bila kujitambua. Na matatizo mengi yanakuja kwa watu kwa sababu hawajitambui wao ni akina nani katika utumishi na utukufu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi waliwahi kuona mtoto anajifunza kuongea? Anapokuwa anajifunza kuongea, anaanza baba, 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 mama, baba. Kama kuna mtu atamuita jina John, nani anaita? Kwa sababu huku alikuwa anajifunza. Wewe sasa, wewe ujifunzi utumishi, sasa unaendelea kudumu katika utumishi, lazima ujitambue wewe ni nani kwa upande wa kazi ya Mungu ni nani. Alikuwepo katika Biblia Dorcas, yeye alijitambua ni nani, hakuna aliyemfuata akamwambia. Haleluya. Aliona ni kitu gani kinapungua kwa watumishi wa Bwana, akasema mimi nitakuwa nashona kanzu. Kuna mtu aliyemwambia Dorcas utashona kanzu? Ukijitambua utatuletea spika moja hapa. Ukijua wewe ni nani, unaweza kutuletea viti hata 30. Ukijijua wewe ni nani, unaweza ukatuletea vitu vinavyostahili kuwemo kanisani bila kuambiwa na mtu. Haleluya! Kwa sababu unajitambua wewe ni nani. Niwaulize wa mama, haleluya, uliwahi kuona mwanamke anatoka nje hajavaa gauni yake eti mimi leo nakwenda hivi kifua wazi? Uliwahi kumuona mwanaume anaweza kutoka kifua wazi? Akatoka tu tena anapiga mswaki, kifua kiko wazi. Ingawa kwa mtu aliyeokoka haistahili hiyo. Anamaliza anatema mate afu anaenda, leteni shati langu lile nivae. Anaweka shati. Lakini mwanamke hawezi kusubutu, kwa sababu unajitambua wewe ni nani, ulinde heshima yako. Bwana Yesu atusaidie. Yesu anauliza, na nyinyi mnaniitaje? Mnasema nani? Hebu nimsomee mstari wa 10 na ngapi? 17 na 18. Anasemaje hapo? 17 na 18.
Anasema Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Amina.
Haleluya. Yesu akajibu anamwambia nani? Petro, yule Simoni Bar-yona, na kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Msomee mstari wa 16 huo. Yohana, Simoni Petro akajibu,
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amin.
wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alisema wewe ndiye Kristo aliyekuja kutuokoa. Alimtambua kwamba yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliye. Wewe unajitambuaje katika maisha yako ya kiroho? Haleluya. Unaweza ukawa unakuja kanisani kama pambo, hakuna unachoambulia. Toka mwezi wa 7 umeanza Unakuja tu, unakuja, hakuna unalolichukua. Kuna watu wako majumbani, haleluya. Baba wa mji hajitambui kwamba yeye ni nani, yupo. Wakimwomba hela anasema sina. Haleluya. Baba wa mji unatakiwa ujitambue wewe ni nani. Ubarikiwe sana mtumishi. Lazima ujitambue kijana, lazima ujitambue. Nilisema vijana wengi wamemaliza shule hawana ajira, wanalalamika tupate ajira. Hutaajiri Tanzania nzima kwa vijana wote, kila mkoa, kila wilaya waliomaliza shule. Inabidi ujitambue, ujiajiri. Utatembea na makaratasi, utakutana na wahubiri, watakwambia kazi yako sasa imefunguliwa, unasubiri mwaka unapita, unakuja mwingine, unakuta wengine anakwambia mimi nimemaliza form 4 na choma nyama, nimemaliza form 4 na chimba mchanga, nimemaliza form 4 na nyoosha nguo. Bwana Yesu atusaidie. Lazima ujitambue. Uweze ukamaliza shule leo, kesho ukawa mkuu wa mkoa, haipo, labda kwa muujiza. Na huo muujiza sio utakuwa namna gani? Eti mtu anasema hatuna ajira, amemaliza darasa la 4. Nani akuajiri kwa nini ofisi za watu? Jiendeleze, tafuta vyuo, soma. Hata mimi ningekuwa rais Butaba wa Yesu, sikuteui wewe darasa la 4 kukupa ukuu wa wilaya, hata kama nisongea sikupi. Eti namshukuru Mungu. Yaani kuna watu wanasema namshukuru Mungu nimemaliza darasa la 7 mwaka 2017, sasa hivi ni mimi nimeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Lindi. Wapi? La saba. Lindi. Muujiza wa nani wa kubadilisha maji akawa divai? Bwana Yesu atusaidie. Pigana ujitambue kwamba mimi hapa ni mwanaume, lazima nifanye kazi. Kama ni kokoto nabeba, kama ni mawe nabeba, kama ni kusenya kuni nasenya nauza, kama ni kufanya kitu unaparangana, usikae. Jitambue wewe ni nani. Utakuta wamama wazima wanatembeza nguo, wanatembeza mikoba, wanatembeza shuka, hawajakubali kulala. Wako kijana mwenye nguvu umekaa anasubiri wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ni sasa uliokubalika, kwa sababu una nguvu na unayo nafasi, fanya kazi. Haleluya. Binti, jitambue. Nilimwambia siku ile hakuna muujiza wa kuokota barabarani. Miujiza yote inatokana na Bwana. Hutaokota bilioni 1 kwamba Bwana leo nimeokota muujiza bilioni 1, nilikuwa natembea kuelekea Kakebe, nimeiokota pale njiani. Hayupo mwenye kuangusha bilioni 1, hayupo. Hata wakina Elia na Elisha walipoambiwa kwenda kulishwa, hawakulishwa hivi hivyo, alitumwa kunguru. Huwa anawaambia Mungu anamthamini sana kunguru, anajua kwamba ni mroho wa nyama, lakini kunguru anapoingiliwa na nguvu ile ya Mungu, ile uroho wa kuila ile nyama hakuila, anaipeleka kwa ule alikotumwa, na mkate anaufikisha. Hata kwenye safina uliona alitolewa kunguru na Nuhu, kamrusha kwenye dirisha ili aende akaangalie. Huyu kunguru angekuja na mizoga, Nuhu angejua kwamba maji yamefanya nini. Na alimtoa na njiwa pia, au amsomi. Neema inapokushukia wewe kijana, una nguvu, una uwezo kufanya, fanya kazi yote. Mimi niliwaambia nikiwa pale miti ya Nyerere, nilikuwa sikujua mimi ni mchungaji, ingawa nilikuwa najua Bwana ananitumia, Bwana ameniita, nafanya kazi ya Bwana. Nilikuwa naamka asubuhi na koleo, naingia kwenye mtaro, nachota mchanga, naweka barabarani, yakija maroli yanatega, mimi nasema haya, nipeni hela, wananipa, napata chakula, napata cha kuishi nacho. Haleluya! Hakuna pesa ambayo itakataliwa kama ni pesa halali kwa shilingi 500. Hata mtu huyu kama alikuwa amechimba choo. Uona hapa mfano, tunaondoka na wewe Johnson, wewe umepata hela ya mshahara, mimi nimepata hela ya kumuogesha mtu. Tunaenda kwenye bucha. Subiri wewe, hela yako ni ya kuogesha mtu, usinunue nyama hapa. Tutanunua wote. Aliyepata mshahara, aliyefanya kibarua, aliyechimba choo, tutanunua wote. Hawatauliza. Bwana Yesu atusaidie. Ujitambue.
Mwanamke ujitambue wewe ni nani. Mimi ni mama kushindwa tu. Siku zote mimi ni mama kushindwa tu. Angalia wanawake kipindi cha Yesu walikuwa mashujaa. Wao ndio walikwenda kaburini huko. Wao ndio wakati Yesu anasubia wako wanafuata. Hata asubuhi wakati Yesu alishafufuka wanauliza, mmemweka wapi Bwana wangu? Umemweka wapi? Haleluya. Leo vijana wetu, unataka upate kazi ya usomo, ufanye kazi ambayo watu watakupa heshima. Heshima utaipata kwa kukidhi mahitaji yako, hata kama utabeba zege, hata kama utabeba mawe, itakusaidia. Milango itafunguliwa kwa sababu umejijua wewe ni nani. Ukishajijua wewe ni nani, utaenda mbele za uso wa Bwana, utamwambia Bwana, mbona ninateseka na mimi ni mtu wako, umeniokoa kwa thamani yako. Kwa nini na mimi nisipate kazi kama wengine? Kwa nini Bwana nisipate biashara kama wengine? Mungu ni jibu, atakujibu. Mwanangu, bado kidogo hapa utarekebisha. Ukirekebisha siku moja atakuita, Bwana naona nimesikia kilio chako, kuanzia leo wewe ni afisa usalama wa wilaya ya Nyamagana. Lakini huwe na kigezo. Wewe unataka ukae tu. Mimi hata kazi sifanyi, nakulaga tu. Mungu anakuambia asiyefanya kazi na asile. Piga kazi kama utafanya kazi tena. Komaa. Kuna vijana huko Kagera, sehemu moja Keko huko, walikaa wamesoma, wakaona sisi tumesoma, wengine tuna diploma, wengine tuna degree, alafu hatupati kazi. Wakaamua kuandika maandishi malaika yao, wakayapeleka kwa mkuu wa wilaya, wakasema tunaomba ile sehemu ambayo kuna mto, tunataka tuanze kilimo cha bustani. Haleluya! Walipokubaliwa, wakaiomba serikali yawezeshe mashine za kusukuma maji kwenda kwenye bustani wanazolima. Serikali ikawasikia, wakafanya. Kule waliko sasa hivi mamilionea, wana magari, wana malori, wana majumba, wana mashamba. Hakuna nyumba isiyoweza kutokana na nguvu ya mtu. Bwana Yesu atusaidie. Ukifanya kibarua ukajenga nyumba, na yule anayepata mshahara, yote ni nguvu. Wanafanya kazi sasa hivi wako safi, kila mmoja anaendesha gari anayotaka, kila mmoja anakula anachotaka. Haya, walipoona wameendelea, wakaamua kuwawekea mtaa kule. Walipoweka mtaa, maana yake wametengeneza ajira ya watoto wao nao wazaa. Atapatikana mwenyekiti wa mtaa, watapatikana wajumbe wa serikali ya mtaa, watapatikana mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa wajumbe wa kitongoji, watapatikana mabalozi, watapatikana manesi, watapatikana walimu. Wakaanzisha hii kijiji kwa mpango wa kupitia bustani. Haleluya. Leo nani amefuata mkuu wa wilaya ya Nyamagana akamwambia, tunaomba utuwezeshe, tunataka kufanya kilimo cha kumwagilia. Ni kulalamika tu. Ajira hakuna. Sijui nani. Hata mimi nikiwa rais sikuajiri wewe mvivu. Mpaka nione una bidii, unafanya kazi kwa juhudi. Na Mungu anaruhusu milango inafunguliwa, watu wanakwenda pale. Wanaopata ajira ni wale wanaofanya bidii na kufanya kazi kwa nguvu zao na wanajitambua. Mtu asiyejitambua anaweza kulala hata sokoni, haoni shida. Mtu asiyejitambua anaweza kala hata kwenye mapipa, hata kama sio wewe. Mtu anayejitambua kanisani haweza kufunga na kuomba, aweza toa michango, aweza toa sadaka, lakini asiyejitambua hawezi kufanya jambo lolote. Kila jambo yeye ni kulalamika, kila jambo yeye ni kunung'unika, kila jambo yeye ni kulaumu, kila jambo yeye ni kushtumu. Ukijitambua wewe umeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, unatakiwa uyafanye yale ambayo Bwana amekuagiza. Na ukijitambua, mapepo ya namna yoyote hayatakugusa, yatakuona wewe ni nuru, yatakuona kwamba wewe ulicho nacho ni kitakatifu ndani, wala hakipo cha kukudhuru wewe. Wiki mbili zilizopita, ni kama wiki moja, tulijifunza habari ya mamlaka na amri uliyopewa wewe. Ukishajitambua zile amri tulizopewa kwamba wewe unaweza ukakanyaga nini Nyoka, ukakanyaga nge na nini na simba. Unaweza ukanywa kitu cha kufisa kisikuzuru kabisa wewe, lakini tunajitambua. Haleluya! Kijana akishakuwa unajitambua. Wewe mama uliko kanisani unajitambua. Asubuhi ya leo Mungu amesema pamoja na wewe jambo lipi? Na ndio maana kama ujitambui hata ukiokoka, Bwana hawezi kuleta maono kwako kwa sababu anaona wewe hujitambui. Hujitambui. Kuna watu wengine nishakwambia ana pesa nyingi zimekaa benki, hazifanyi kazi yoyote. Unajua hizo pesa zitakuja lini? Utanyang'anywa lini? Kuna mtu mmoja katika Biblia alikuwa jitambui, amelima shamba akapata mazao mengi, akaangalia akivuna mazao yake hayo, hakuna ghala za kuweka nini mazao. Akasema nitavunja hizo ghala, nitaweka mazao yangu humo, afu nitaiambia roho yangu kula ufanye nini, ushibe. Akasikia sauti ambayo, pumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na hayo yote uliyojiwekea itakuwa mali ya nani? Alijibu nini? Alijibu, alibaki ni kushangaa tu. Mimi niko, anashangaa tu, kwa sababu mipango tulionayo sisi, anayeijua zaidi ya sisi tunaopanga ni Mungu. Unakaa na pesa alafu unakaa kwenye nyumba za kupanga, but why? Una pesa zaidi ya milioni 30 benki, alafu uko kwenye nyumba ya upangaji. Haleluya! Mimi nawaambiaga kila siku, ukitaka Bwana aendelee kukubariki, una pesa inatosha kununua bajaji, nunua. Una pesa inatosha kununua gari, nunua. Wewe unakubalije kutembea kwa miguu wakati pesa ya kununua gari unayo? Hujitambui. Aliyekupa pesa anapanga kukunyang'anya, maana anaona usifanyie kazi. Hao wanaofilisika sio kwamba wanafilisika hawana akili, hawajui mipango, wanafilisika kwa sababu Mungu anawaangalia muda mrefu. Mtu amekaa na milioni 50 ndani ya miaka 10 haifanyiwi kitu chochote, wakati itakiwa izalishwe. Hata wale waliopewa talanta ambao hawakuzalishwa waliambiwa kukatwa katwa vipande, izalishe. Haleluya! Mimi huwezi kunishauri na milioni 50 afu tembea na miguu. Subutu. Nitakwenda nitafutia hata kagari ka 10,000 milioni 15. Naenda pale wapi wanaita Sahara. Uko wapi huko? Pasiasi. Fika nauza hiyo gari shilingi ngapi? Milioni 12. Nipe. Nabaki na ya mafuta milioni 3 katika 15. Nakuja. Shida ni kwamba hujitambui. Unasikiliza mawazo ya watu wanakuambia gari ni anasa. Nani alikwambia gari ni anasa wewe? Inarahisisha mambo mengi katika familia, katika jamii. Hamna anasa ya gari. Kwani yule mtoto alipochukua mali kwa baba yake akavitumia kwa anasa, alinunua gari? Alikuwa anakula na tapanya na kunywa pombe, ndizo anasa hizo. Jitambue kijana, jitambue mtumishi. Unaweza wewe ukawa ni nabii lakini hujitambui kwa sababu ya complication yako, mambo makwazo mengi sana. Unaweza wewe ukawa ni mfadhili. Kuna watu wameimba sasa kaumbo sijui wameimba ni wa Kigoma Yumbu pale, wamesema ulikuwa mwimbaji, ulipoimba ile sauti yako tulibarikiwa sana. Ulikuwa mtoaji, harambee zote za kanisani tulikuangalia wewe. Ulikuwa mhubiri, ulipohubiri tukabarikiwa, lakini sasa imefika mwisho, sauti yako imepotea, umetuletea ugonjwa wa kisasa. Hiyo ukitaka kuipata kwenye YouTube kule, andika ugonjwa wa kisasa, urokole wa kisasa. Wanaimba sana wale watu. Ulikuwa ni mtu wa kufanya kazi iende mbele, umekuwa ni mtu wa kuifanya kazi isiende mbele. Umekuwa ni mtu wa kufundisha wengine, sasa hivi huwezi kufundisha watu wengine. Haleluya! Umejikinai ndani ya moyo wako. Ngoja mimi nikwambie, Kabla sijaokoka, Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi waliwahi kunywa pombe hapa? Eti wanavunga walokole bwana. Wewe si umekunywa pombe wewe, alafu leo unajifanya mjanja. Eti watanionaje kwa sababu nimeokoka? Hatujakwambia sasa umeokoka. Wakati hujaokoka, si ulikuwa unakunywa pombe wewe? Amen. Mimi nilikuwa nakunywa. Useme mchungaji wote anakunywa pombe, huko nilikuwa nakunywa. Haleluya. Nikiingia kwenye baa, siulizi mhudumu wa baa utanisaidiaje? Ambia leta kama tulivyo hapa. Zinaletwa, tulikuwa tunafika sehemu nyingine, mnaingia kwenye baa, mnamuuliza hizi bia zote ni shilingi ngapi? Anawapigia hesabu, mnachukua yale makreti yote, mnalipa, mnaanza kuyakalia, mnakunywa. Kila anayeingia, njoo unywe wewe paka. Na hakuna watu wenye maneno ya shombo kama walevi. Njoo wewe mbwa, naona kubali kwa sababu una kiu na njaa ya pombe, unaenda. Ingawa umeitwa paka, utaenda. Njoo wewe na wewe upate na wewe kabia kamoja mbuzi wewe. Lakini Mungu alikuwa anajua. Ikafika kipindi Bwana akasema imetosha, na wewe ni kuombe kwa yale unayofanya sio mpendeza Mungu. Imetosha. Imetosha. Haleluya. Kama ni bia tumekunywa, kama ni gongo tumekunywa. Haleluya. Niliwahi kuambia wakati mimi nilikuwa naagiza pombe moja inaitwa Prims. Wangapi waliwahi kuisikia? Prims. Tulikuwa tunatoka ufalme. Yaani hiyo ndio ilikuwa na heshima kuliko hata mawaziri wakuu. Na kawa nakunywa, nikaona gongo haitoshi, nikatengeneza mitambo ya kuwa napika pombe mimi mwenyewe nakunywa. Hivi rafiki, tumeokoka hivi hivi kirejareja tu kama kwenda kucheza twist au bumping. Ukiamua kuokoka okoka, utayaona mambo ya Mungu, furaha ya Bwana na mambo mengi utaondokana nayo yaliyokuwa na kukabili. Nikajitambua, nikamwendea Kristo, nikasema leo nimeamua kuokoka. Nilitangaza hadharani, hata ambao hawakutaka walijua nimeokoka. Nikawaambia wazazi nimeokoka, hakuna duniani dini ya baba na mama, mimi nimeamua kuokoka kwa dini ya Kristo. Wengine wakimuuliza kama unasali dini gani? Ah, si ile ile yetu ya zamani. Eti hawezi kuambia mimi nimeokoka. Eti anasema sasa kama unajitaja wanakuona wewe ni mlevi, umeokoka, hutaki kuambia watu umeokoka. Sio watashangaa umeokoka kutoka kwenye nini? Tunaposema kuokoka, umetolewa sehemu mbaya ukaleta sehemu nzuri, ukaacha dhambi. Mtu akidumbukia kwenye maji wakimtoa pale, wamemuokoa kutoka majini. Kuna watu umeokolewa kutoka dhambini, umeokolewa kutoka kwenye ulevi, kwenye uchawi, kwenye uasherati, kwenye uongo, kwenye ukahaba, kwenye mambo ya ajabu, kwenye unafiki, kwenye shutuma, kwenye ushirikina. Umetolewa huko, ndio maana unasema nimeokoka. Na ukiwa umeokoka utatangaza hadharani, watu watasema huyu ameokoka. Amen. Niwaambia kuna wimbo moja tunauimbaga pambio hiyo, mimi sipendi. Upende usipopenda, sisi tumeokoka. Umepelekea watu injili sokoni, eti ninakaa kwaya kidogo, ngoja niimbe. Mpende msipopenda, mimi nimeokoka. Uliwapelekea nini ya injili kama ulikuwa unataka wapende? Ulikwenda kwa kuwatafuta wa nini? Bwana anapotuokoa anatutoa kwenye mambo mabaya, anatuleta kwenye mambo mazuri. Hata ukiokoka, maana yake umetenganishwa na wale wabaya wako, umetenganishwa na watesi wako. Ndio maana ya kuokoka. Umeacha dhambi, umeamua ukatangazia watu, sisi tumeokoka, mji wetu hapa tumeokoka. Hata wakisonta ni kwa warokole, sio kwamba kwa watu wote mliookoka, hata watoto wenu na jamaa zenu wote wameokoka. Wengine mnaishi na wapagani 100% wamo. Kuna baba mmoja alikuwa ameokoka wa Buongo huko, Mkorani. Anakaa na watu wasiokoka. Sio alikwenda wapi akasikia injili. Mhubiri, unajua kuna ule miemko. Anasema mimi kama nakaa na watu wasiokoka nafukuza wote.
Sasa mama yake hajaokoka, yuko pale anaishi naye miaka mingi. Alipofika jioni akalianzisha, seba akujue mayo olea kiwe nalea seba akujue mayo nataka mali yake nayo nene. Sasa mama natangaza, kama kuna mtu anakaa kwangu hapa hajaokoka aondoke. Yule mama, wangapi wanaelewa Kisukuma? Yule mama akasema, oleni peja mwana
Anachapa sigara, jioni anapiga bia, kesho kutwa yuko kwenye mapuya, yuko kwenye matamtamu. Huwezi ukamfukuza. Ukimfukuza umemtupa mbali na uso wa Bwana. Unatakiwa wewe kujitambua, umhubirie. Asipookoka endelea kumpeleka kwa Bwana, endelea kumwambia Mungu, mwambie Mungu, ninaomba uokoe. Hata mimi wakati naacha pombe, ina maana kuna watu walinipeleka kwa Bwana kwamba tunaomba mtoto wetu au ndugu yetu aokoke, ndiyo nikaokoka. Sikujipeleka mimi mwenyewe kwamba nikajifukukiza nimeokoka. Kuna watu walikuwa wanachukua hatua kuniombea mimi. Kilichotokea ni nini? Yule mama yake akaondoka, wajukuu wake wote na watoto wake wakamfuata. Sema hatuwezi kumuona bibi anakwenda kuteseka, tukwenda kufanya nini? Wakaondoka naye. Bwana Yesu asifiwe. Walipoondoka, baada ya siku tatu, huyu aliyemfukuza mama yake kwamba hajaokoka aende, alianza kujuta, miguu ikawa imetoa funza. Haleluya. Akawa ni nini hiki? Ajitambui. Angejitambua angebomoka nchi, akasema Bwana, haya yamenipata, nilimfukuza mama yangu aliyenizaa nikawa hivi. Watu wanakimbilia kwenye kulaumu, aangalie ni kitu gani yeye amekosea. Haleluya. Hata Yesu wakati anasulubiwa msalabani, akusulubiwa pasipo mpangilio kamili wa Bwana. Yalikuwa ni maandalizi ya Mungu. Mungu aliandaa Yesu asulubiwe. Mungu alikuwa na njia zingine za kutuokoa sisi pasipo Yesu kusulubiwa, lakini aliona mpango kamili Yesu asulubiwe. Kuna mambo unayapitia, Yesu anataka uyapitie ili ajitwalie utukufu, ili ajitwalie ushuhuda kwako. Sasa watu hawataki kupitia mapito, yapitie. Haleluya. Ufungwe gerezani, utaabishwe. Hivi sikuwa nahubiri kila siku nawaambia. Sisi tuliyopitia mpaka tunakuwa leo hivi ni mengi, hatukukata tamaa, tulisonga mbele. Hivi niwaulize, wewe una matunda? Mwembe huwa hauna matunda au mpera? Uliwahi kusikia unakata tamaa? Mwaka ukianza wa matunda wa mwembe, maembe yakishakomaa watu wanayaponda, wakiyaponda yanaisha. Uliwahi kusikia mwembe ba mwaka jana mimi sizai matunda, sasa mwaka jana waliponda mpaka matunda yakaisha. Utazaa tena zaidi ya mwaka jana. Watu wataponda na mwaka unaofuata utazaa. Yako mafuta ya unukato katika Kristo Yesu, katika wokovu. Ukiokoka, yako mafuta, iko nguvu itakayokusaidia wewe kujiepusha na mikosi na misiba na kila namna. Na sio kila jambo Mungu ajibu. Kuna mambo mengine ambayo yanapita Mungu hawezi kujibu.
Kila siku narudia, Yesu yuko msalabani pale, watu wamekazana, wanamsulubisha, wanampiga Maria mpaka akafika sehemu akasema,
Eloi Eloi sabakatani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Hivi Mungu alikuja akasimama, sijakuacha mwanangu. Alinyamaza kama alivyonyamaza kwenye maombi ya aina yako fulani, anasubiri kuna kitu kitatokea. Lakini kunyamaza kwake Mungu, kwa sababu Yesu alisema, mbona Mungu wangu umeniacha? Yesu hatua ya mwisho akasema, Mungu wangu, roho yangu naiweka mikononi Haleluya. Mimi huwa nawaambia, mtu anaweza kushawishi kwamba tufanye uasi, mkaasi naye, halafu wale ulio nao hawakufuati. Kuna mtu mmoja, mgombea mmoja wa siasa zenu hizo, alisema mawaziri wananifuata, kuna wakuu alimfuata nani? Alienda peke yake. Mwanadamu kama mwanadamu, huyu aliyezaliwa na mwanamke ambaye siku zake za kuishi sio nyingi, ana matatizo. Ukitaka utengeneze mambo yako, ni wewe na Mungu wako aliyekuokoa, ni wewe na Mungu wa mbinguni anayekujua wewe ni nani, na wewe ukishatambua ni nani, utayafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Nikupe kaushuhuda kidogo. Wakati nimemaliza kuokoka, nilikuwa nimeacha mizigo yangu na vitu vyangu kwa mtu, mavitanda nini, makarabai na nini, hayo mavitu yote unavyojua, mastuli, maviti na nini, magodoro. Nikasema nimeokoka sasa, ujue Mungu alivyo, ngoja nivifuate hivyo vitu. Nikafunga safari, nikaenda kusoma, nikamkuta huyo mtu, nikamuuliza nimefuata vitu vyangu. Akaniambia hivi, wakati unanipa alikuwepo nani? Maana tukuandikishana, nilikuwa namwamini. Wewe hujawahi kumwamini mtu kumkopesha hela kisha akakugeuka. Mtu anayekwenda kukopa huwa anakwenda kwa furaha na amani, lakini wakati akidaiwa deni ni mkali kuliko simba. Bwana Yesu atusaidie. Akaniambia alikuwepo nani? Tuliandikishana wapi? Kwa kuwa nilikuwa tayari nina mbegu ya wokovu, ningekuwa sijaokoka pangechimbika. Lakini kwa sababu nilikuwa nimeokoka, nikasema namwachia Mungu, nikamwachia Mungu akatudhulumu. Haleluya. Nilipokuja nikamaliza wiki kama mbili, wiki ya tatu nikapanda mlimani kwenda kumuomba Mungu. Wakati namuomba Mungu, Mungu ananiambia hivi, hizo mali alizokudhulumu mwachie, sio mali zangu mimi. Ulizipata katika ufisadi, ulizipata katika shida huko, na nitakupa mali za kunipa utukufu mimi. Tulia. Nikasema kumbe ndio hivyo. Kuna mambo mengine yanakuja kwako uelewi, unafikiri umeonewa, kumbe hujaonewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu wakati anasulubiwa asema amepigwa na Mungu, kumbe sio hivyo. Wengine walimuita fundi seremala, ingawa waliokoa watoto wao, ingawa walifufua wafu, wanasema huyu ni fundi seremala, huyu hafai kitu chochote. Jitambue binti, jitambue muumini, jitambue kijana, jitambue mama, baba, wewe ni nani? Ujitambue katika maisha yako ya wokovu. Haleluya. Bwana kaanza kunipa hicho hicho, ananipress. Nilikuwa sijawahi kukaa kwenye nyumba ya umeme, sasa hivi naishi kwenye nyumba ya umeme. Haleluya. Amen. Nilikuwa sijawahi kuendesha gari, leo naendesha gari. Kwani simshukuru Mungu? Haleluya. Nilikuwa sijawahi kukaa na kuhubiri namna hiyo, leo nahubiri. Si ni furaha na amani? Ukipata shida ukakumbana na tatizo, simama uje kwamba mimi si nimeokoka, haya yanayonipata sio zaidi ya iliyompata Yesu. Navumilia. Wasonga mbele, unaenda. Lazima uelewe, Biblia inasema litakuja asubuhi litawapitieni, litakuja mchana litawapitieni, litakuja jioni litawapitieni, litakuja usiku litakupitia. Haijalishi ni muda gani litakupitia. Laweza kupitia asubuhi au jioni au mchana au usiku umelala.
Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Wangapi wanafahamu Mahaha? Unaojua Mahaha? Si mnakwenda kuna gulio kule zuri. Mwaka ilikuwa ni 92 kama sikosei. Majambazi walikwenda kuiba pale Mahaha. Walipokwenda kuiba, kulikuwepo na watu pembeni wanakokwenda kuvamia ile mama ule mji, wameokoka, wakawa naomba shindwe katika jina la Yesu. Kumbe majamaa yanawasikia, yakaelekeza risasi kwa pa pa pa, wale jamaa wakanyamaza kimya.
Wakakuta mji mwingine tena, yule baba aliyevamiwa ule mji akapiga yowe, nisaidie. Sasa ni mwanaume, nikamwambia mke wake, usifungue mlango wewe, acha, unakwenda kufanya nini? Usifungue mlango. Yesu wepesi, kakitokea jambo, fanya hivi. Mwanaume gani unakaa ndani tu, watu wote wanatoka nje. Mwanaume tu jina. Akafa. Wanaume wengine hamjui. Akatoka, wakati anasimama mlangoni afungua mlango anatoka, akakutana nayo chini. Ndio mwanaume akasema, wikwa. Kafa. Ni mwana wikwa. Sasa mtu ameshakufa ataongea nini? Wikwa uturuku boko. Jamaa likatoka, watu wameshafanya kila kitu, wamemaliza pale. Kumbe yale majamaa yamewachia tochi, yamegeuza tochi, yanazielekeza huko kuona kutokea. Kayo leo, kataa leo. Kumbe ni matochi tu. Saa 10 nafika, kataa leo. Kumbe matochi tu. 11 babo sinaanza kufifia. Bandi Yakobo ukaroro ya. Mwelewa Mungu vizuri kwamba Mungu ni nani, anatenda kazi wakati gani na saa gani, anakuambia nini. Sikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu, Mungu hawezi kusimama kama mimi hapa. Asema, Mariamu, nakwambia wewe kuanzia leo nitakupiga vibaya sana, nitakuumiza vibaya sana. Hebu badilika. Wakisimama watumishi wa Mungu, ukasimama wewe kujishuhudia mwenyewe, ukasikia sauti anasema ili acha, acha, acha. Ukiliacha utakuwa umetii ukuu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Nikupe nyingine. Haleluya. Kulikuwepo na mabinti katika mtaa mmoja. Wale mabinti, alikuwepo baba mmoja anawafuatilia sana. Anamwambia, nyinyi mbona hamfanani na wale mabinti tunaowafahamu? Nyinyi shida yenu nini? Akiwaambia hivyo sio wanachukia watu, wataki. Ngoja nikwambie, ukitaka kuwajua watu ni wazuri, ukiwakemea wakubali. Wasipokubali maana yake hawataki. Watu walio wengi wanapenda mambo ya ovyo ovyo, walio wachache wanapenda mambo mazuri. Na ndio maana jambo lisilo na msingi huwa linawika sana kuliko jambo ambalo lina msingi. Kwa mfano, wewe unaukuta na mtu ambaye anaendaga kanisani lakini hajaokoka, na wewe uko hapo anakunywa pombe, unafikiri watamsema? Hao tumeshawazoea wanakunywaga tu. Wakukute wewe. Utajua, na ndio ujue, ujitambue wewe ni nani. Mara nyingine tunakukuta umekaa kwenye kilabu unakopo na mapuya, eti unadodomeja, namshukuru Mungu na kunywa. Watu wanasema huyu, hata wao wanaokwenda makanisani, huyu amekuwaje huyu? Ameanzaje huyu? Lakini wakimkuta yule wala hawamuulizi, wanaijua ni desturi yake, ni tabia yake, anaifanyaga. Kwa hiyo ujielewe wewe mlokole, kakitokea kajambo kadogo juu ya maisha yako kanavuma kuliko jambo kubwa la mpagani. Maana wewe umesafishwa kwa damu ya Yesu, wewe ni nuru, sio giza, wewe ni barua. Kila unapopita watu wanakusoma, kila unapokwenda watu wanakufuatilia. Ng'ana uyo uko kiroyo, ng'ana uko kiroyo, wanafuatilia, wako nyuma yako. Ukifika sehemu kajikwaa, watasema, na wakisema ukubali. Anayekubali kosa huwa anaponywa, asiyekubali kosa huwa anaangamizwa. Jitambue. Haleluya. Sasa wale mabinti, yule jamaa sasa anawafuatilia, wakaanza, yeye anatufuatia nini? Mpaka wakampa jina Kipanga. Huyu anakuja. Wameacha kumuita John jina lake, wanasema Kipanga. Aishabatizwa. Hivi nyinyi wazazi, watoto wenu unafikiria hamna majina nyinyi? Hey, kila mmoja hapa ana jina lake. Amefika Dingi, Siafu. Usione watu wameinama hapo vijana, mna majina huko.
Na majina Burukenge, Kiwavi, Dingi, Mzushi. Hayo majina sio yanatoaga wapi? Haleluya. Acha nyie wenye watoto wadogo, watu wenye watoto wakubwa, mnayo majina samani, mnaitwa majina mengi. Mzushi ameingia, Siafu, siafu, siafu ni wale wakali, inaitwa siafu. Amen. Dingi mwingine kama huyo dingi, nikamwambia wewe unaelewa maana ya dingi wewe? Dingi kwa lugha ya Kisukuma kipiringi cha mashi. Yaani ile ni mdudu linafanana na mende, huwa linasukuma yale mavi hivi. Sasa baba yako anamuita dingi. Amen. Ukishaokoka ukajitambua ni nani, hivyo vitu vinaondoka mdomoni kwako. Naona vijana, unakuta kijana anamwambia kijana mwenzangu nini, kuna kamsemo nakasema nini? Mwanangu, mwanangu, nikupe tano mwanangu. Ukimwangalia damu ya mwanangu wanalingana huko. Na yeye anaitwa mwanangu anakubali kwa sababu hajitambui yeye ni nani. Sasa mimi unaniambia mwanangu, nitakusema hey, mwanangu wewe unizae wewe. Kwambia acha upuuzi, jitambueni. Maisha yako jitambue, mwenendo wako jitambue, ujitegemee na Mungu wako. Asikudanganye mtu yoyote awaye. Hawa wanadamu nao waona, kila mwanadamu ana maisha yake, ana matatizo yake. Ukitaka kuwajua wanadamu, pata shida. Hata waliokuwa marafiki zako watakukimbia tu, watakimbia. Na niliwaambia hakuna mtoto yoyote mbaya, ila wanafanywa kuwa wabaya kwa sababu ya nguvu ya Ibilisi. Bomoa madhabahu hizo, uziondoe. Hao watoto wawe wema, uwapeleke kwa Bwana, usiwapeleke kwa watu. Ninashangaa mtu ameokoka anasema, wanangu nije niwapeleke mimi kwa mwenyekiti wa mtaa, haja awafundishe. Mwenyekiti wa mtaa hawezi kufundisha tofauti na kuwapa ngeo. Watapigwa virungu, wataumia na watarudi kuwa hivyo hivyo. Yesu anasulubu roho, mataifa yanasulubu mwili. Roho ikisulubiwa ya muuaji hataiba tena, akilipokea neno la uzima hataiba tena. Haleluya! Kuna watu katika Biblia walikuwa hawajitambui. Musa hakujitambua yeye ni nani, mpaka Mungu anamtuma kwa Farao, anauliza mimi ni nani hata niende kwa Farao? Alikuwa hajitambui Musa. Yuko Daudi, haleluya, yuko Gideoni hakujitambua. Hebu nisomee pale kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 11.
Neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Amen. Unamsikia Musa? Mimi ni nani hata niende kwa Farao? Haleluya. Lakini Mungu alishamwambia pale juu kwamba wewe ndio utakayewatoa wana wa Israeli mikononi mwa nani? Lakini yeye ajitambui Musa ni nani, mimi ni nani hata niwatoe wana wa Israeli mikononi mwa Farao, mimi ni nani? Hajijui. Unaweza kuwa umeabudu miaka yote, unasali miaka yote, unaomba miaka yote, unaungama miaka yote, lakini hujajijua wewe ni nani katika kazi ya Bwana. Hujajijua wewe ni nani mpaka uende kutoa zaka zako, mpaka uende kutoa sadaka, mpaka uende kutoa michango, mpaka utunulie mapambo kama haya. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Uko jitambui wewe ni nani? Hebu rudia Bwana. Musa anasema mimi ni nani hata?
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Mimi ni nani? Musa hajitambui yeye ni nani. Pamoja na kukutana na Mungu mara kwa mara, nilikwambia hivi, si kila uombano lazima Mungu ajibu. Majibu yanaweza kutokea umeshakuwa kimya. Umeomba miaka 6, maombi yakatokea ndani ya siku moja. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 8
Mstari.
wa 18.
Amen. Neno la Mungu linasema, naye Daudi akamwambia Sauli, mimi ni nani na jamaa zangu ni akina nani, au mbali ya babangu katika Israeli, hata mimi niwe mkwewe mfalme?
Amen. Anasema mimi
Ni nani
hata
niwe mkwewe mfalme?
niwe mkwe wa mfalme. Huyo ni nani? Hakujijua yeye ni nani. Lakini Daudi, ukisoma historia ya Daudi, alikuwa ni mtu mkubwa, mtu aliyefanya mambo mengi, mtu ambaye Mungu alikuwa akimwagiza kwenda kila sehemu. Tunamwona Daudi anapiga kinanda mpaka roho mbaya zilizokuwa ndani ya Sauli zinamtoka. Yuko mtu mwingine anaitwa Gideon. Wangapi wanamfahamu Gideon? Uliwahi kumsoma habari ya Gideon? Yuko kitabu cha Waamuzi pale. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Waamuzi 6:11 mpaka 12. Gideon hakujijua yeye ni nani. Jina lingine alikuwa anaitwa Yerubabeli. Ya, Yerubabeli. Gideon kuna sehemu aliambiwa hao watu ulionao ni wengi sana, lakini hawatapigana vita pamoja na wewe. Wapeleke kando kando ya ziwa au bahari, watakao lamba maji kama mbwa alambavyo maji, hao ndio utakwenda nao, lakini watakaochukua maji na kuyanywa, hao sio wako, utawaacha. Gideon huyu, soma pale Waamuzi 6:11 12.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra